Tunao watu wengi ambao ni waombaji wazuri wakiwa wana shida,
We have many people who pray when they have problems.
lakini shida zikiisha huwezi kuona wanaomba.
But when the problems end, they stop praying.
Waombaji wazuri wakati wanataka wainuliwe vyeo vyao,
They pray when they need promotion.
lakini baada ya vyeo vyao kuinuka huwezi kuwaona wanaomba.
But after the promotion, they don't pray again.
Kwa nini? Wao wanachojua kwenye mitazamo yao, maombi ni njia pekee ya kwenda kutaka kwa Mungu.
What they know is the prayers is the only thing before God.
Lakini kuna kiwango kingine Mungu anaweza kufikisha ambacho unajua ya kwamba as far as I am his own son, he is concerned over my life.
There is a level God can take you to. That you know that mimi kwa vile ni mtoto wake anahusika na maisha yangu.
Wewe ni baba, si ndio?
Ndio.
Hapo ulipo kichwani najua una mambo mengi sana unawaza juu ya watoto wako.
Ni kweli kabisa.
Hivi unafikiri wao wanawaza?
Hawawazi.
Wao wanajua baba
Yupo.
lakini wewe unaacha kuwaza
Nawaza kila siku.
kwamba utafanyeje mpaka watoto wako wakae sawa. Wao wanajua school fees italipwa, baba yupo, anayo au hana, lakini atalipa. Wakati mwingine wanalala usingizi mzito, lakini we ulali. Unawaza nitapata wapi fedha ya kutosha niwalipie namna hiyo. Kama ambavyo watoto wako hawana wasiwasi wakikukumbuka wewe upo na wewe ni mwanadamu wa mwili wa damu na nyama, ndivyo ambavyo kanisa linapaswa lisiwe na wasiwasi likikumbuka Mungu yupo.